Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba idara ya afya ikishirikiana na shirika la AMREF imeanzisha mafunzo katika shule zote za msingi kwenye kaunti ya Trans-Nzoia kuhusu usafi kama mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na maradhi ya kichocho na magonjwa mengine. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anafuatilia taarifa hiyo na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupasha zaidi. Kwako Shitiabai.
Mwanahamisi, Union Primary School hapa katikati ya mji wa Kitale ni mojawapo ya shule ambazo zinafaidi na mafunzo hayo, kwani kulingana na idara ya afya na shirika la AMREF, idadi kubwa ya wanafunzi au watoto chini ya miaka 13 wanakabiliwa na magonjwa yanayotokana na uchafu. Hivyo basi waliona ni kuna pana haja kwa idara hiyo kushirikiana na mashirika mengine kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo katika shule zote za msingi katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajifunza jinsi ya kuweka usafi na pia kuzuia magonjwa hayo. Na mapema tulikuwa tumezunguka katika baadhi ya shule na tulikuwa tumezungumza na baadhi ya maafisa wa idara ya afya hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, walikuwa na haya ya kusema.
Fanya kampeni inaitwa Mass Drug Administration ambayo tumepeana dawa ya minyoo kwa watoto wote walio chini, walio kuanzia mwaka moja kuelekea juu kwa ugonjwa wa minyoo, na kwa schistosomiasis miaka 2 kuelekea juu. So tunajaribu tuweze kuhakikisha kuwa kaunti yetu kwa miaka 5 ambayo tumepata ufadhili tumeweza kukinga visa hivi, na tunaomba ushirikiano. Nashukuru kaunti yetu ya Trans-Nzoia imeweka mfuko kiasi katika kupambana na ugonjwa ambao umesahaulika, na hivi karibuni tutakuwa tuna roll out hizo programs katika kaunti yetu. Okay, leo tunasherehekea uhamasisho hii katika shule hii ya Kitale Union Primary, sio kwa sababu wa wingi wa visa katika shule hii, lakini ni kwa sababu tuko kupitia wafadhili wetu wametuletea uhamasisho ambayo watoto wanapitia kwa picha zinaitwa puppetry. So tumeona tulifanya hizi sessions katika shule mingi katika Kinyoro na Machewa wards, lakini hatukuguza Tuwani ward. So leo tumejaribu kukuja tu kama county tuone Tuwani ward pia tuweze kuihusisha, na lengo letu ni kuhakikisha kuwa tutatumia mbinu hii kuwafundisha watoto wetu katika shule zetu wakati watakuwa wamemaliza. I know the development of puppetry is still going on through our partner support, and as soon as it's ready we shall be able to roll out in all our schools.
Hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, idara ya afya ikishirikiana na shirika la AMREF inalenga kuangamiza kabisa maradhi ya kichocho na pia minyoo miongoni mwa wanafunzi ambao wako chini ya miaka 13 na wanapatikana katika shule za msingi katika kaunti ya Trans-Nzoia. Wanasema kwamba hatua hiyo itapigwa iwapo pia wazazi, walimu na mashirika mengine watashirikiana kuelimisha wanafunzi umuhimu wa kunawa mikono wanapokuwa katika shughuli zao za kila siku na pia kunawa mikono kabla ya kuondoka shuleni. Ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.
Naam, asante Shitiabai. Na tukiendelea kuangazia taarifa